Bana, mabingwa watetezi wa NBC Premier League Young Africans inaendelea kujifua kwa ajili ya kumalizia viporo vya mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam almaarufu kama ASFC na michezo ya mwisho ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inatarajiwa kuendelea ifikapo Februari mwaka huu baada ya kutamatika kwa michuano ya kombe la mataifa barani Afrika almaarufu kama AFCON. Lakini sasa taarifa ni kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Young Africans Master Miguel Gamondi ameamua kumkomaria striker mpya wa kikosi hicho aliyesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili lililofunguliwa siku kadhaa zilizoweza kupita. Namzungumzia Joseph Guede kutokea kule nchini Ivory Coast. Hivi unavyosikiliza na kutazama taarifa hii, naomba tu utambue kwamba striker huyo mpya yupo katika hatua za mwisho kutua nchini wakati wowote kuanzia leo ili aungane na wenzake kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi hizo muhimu. Hatua ya kuwahi kwa striker huyo kutokea nchini Ivory Coast Joseph Guede imetokana na uamuzi wa kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi kuamua kumuita haraka kikosini mshambuliaji huyo raia wa Ivory Coast ili aje aanze kuzoeana na wenzake mapema. Kocha Gamondi alisema Guede anatakiwa kuja kufanya maandalizi haraka na wenzake ambayo yatamrahisishia kuwa na mwanzo mzuri ndani ya timu hiyo wakati wa mashindano utakaporejea. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi: kwa sasa kila mchezaji ambaye hayupo na timu ya taifa tupo naye, kasoro kijana wetu Guede. Nimeongea naye, nimemwambia umuhimu wa kuwahi haraka kuja kuanza kazi. Anahitaji kuanzia hapa ambako tunafanya sasa ili msaidie kuwa sawa na wenzake. Naamini atafika kama ambavyo tumezungumza. Hatuna shida sana na hawa ambao wako timu za taifa kwa kuwa wapo wanapata mazoezi ya kutosha. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Mwalimu Miguel Gamondi kuhusiana na ujio wa striker huyo Joseph Guede aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Kumbuka tu kuwa Young Africans kwa sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara msimamo unaonyesha kuwa wapo nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 30 baada ya kucheza jumla ya michezo 11, na huku katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 5. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe. Jina langu mimi ni Florence Renatus.